Licha ya kwamba uchaguzi ukiwa unaendelea, sasa vyama vya ADC pamoja na NCCR Mageuzi vimeweza kupewa onyo namna ambavyo vimekuwa vikiendelea na utaratibu katika uongozi wao. Sasa mratibu wa kikatiba wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC Wakili Onesmo Olengurumwa akiwa na viongozi kutoka asasi mbalimbali za kiraia ameongoza ziara ya kuwasiliana na kuwasilisha ilani ya uchaguzi ya mwaka 2024-2029 kwa vyama vya siasa. Ziara hiyo ilianza siku ya jana kwa maana ya kwamba Oktoba 7 mwaka 2024 kwa kutembelea vyama vya ACT Wazalendo, chama cha ukombozi wa umma cha umma. Ziara hiyo iliendelea kwa kutembelea vyama vya NCCR Mageuzi, chama cha Wananchi CUF na chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Ilani hiyo iliyobeba mapendekezo ya asasi za kiraia AZAK na isiyofungamana na vyama ama chama chochote cha siasa imekabidhiwa kwa vyama hivyo ili iwepo vitashinda ngazi yoyote ya madaraka ikiwa ni uraisi, ubunge au uongozi wa halmashauri, vibebe mapendekezo hayo na kuyafanyia kazi. Miongoni mwa masuala muhimu yaliyopo kwenye ilani hiyo ni usimamizi bora wa rasilimali za umma, kupambana na rushwa, kuanzisha katiba mpya, kulinda haki za binadamu na utawala wa sheria, pamoja na ulinzi wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. AZAK hizo zimekusanya mapendekezo kutoka zaidi ya asasi 300 kutoka Tanzania bara na Zanzibar kwa lengo la kuyawasilisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2024-2025. Akizungumza wakati wa kukabidhi ilani kwa chama cha NCCR Mageuzi, mratibu wa THRDC Wakili Olengurumwa alisema kuwa ilani hiyo inayoitwa Tanzania Tuitakayo imebeba maoni ya kijamii yanayopaswa kuzingatiwa na uongozi wa baadaye kwa maslahi ya taifa. Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Amiri Mshindani alisema kuwa ilani hiyo itasaidia kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka 2025 utafanyika bila kurudia makosa kipindi cha awamu ya tano, na alisisitiza umuhimu wa AZAK kuendelea kutoa elimu kwa vyama vya siasa ili kuepusha kasoro katika uchaguzi. Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF, alisema kuwa ilani hiyo inaendana na misimamo ya chama chake na inaakisi matakwa ya Watanzania waliodai uhuru wakipambana na ujinga, umaskini na maradhi, huku wakijitawala na kudai demokrasia. Timu hiyo pia ilitembelea ofisi ya chama cha ADC zilizopo Buguruni, Dar es Salaam, ambapo viongozi wa chama hicho akiwemo naibu katibu mkuu bara Innocent Gabriel Siwila na kamishna mkuu Tanzania bara Abdara wakikabidhiwa nakala za ilani hiyo. Viongozi hao walikiri umuhimu wa ilani hiyo wakisema imebeba sauti na maono ya Watanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea kupitia hii hawa asasi ambao wameweza kuhakikisha wanatembelea hivi vyama kwa ajili ya kuweza kuona wanaimarisha uchaguzi wa mwaka 2024 2025 kwa namna ambavyo idadi ya walio wengi watakuwa wamevichagua vyama hivi ikiwemo NCCR Mageuzi, ADC, CUF pamoja na ACT Wazalendo. Ezekiel Mtowere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.